أحب الوفاء بشتى الصور، أحب
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Leo ndugu zangu katika imani, tutakumbushana kuhusiana na fadhlu dua, ubora wa dua, ubora wa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ameeleza ndani ya Qur'ani katika surati Fatir katika aya 60, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Hili ni tangazo Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam awatangazie umma, waqala rabbukum, mola wenu kasema, uduuni, niombeni. Anayeombwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Tena Allah akasema astajib lakum, nitakukubalieni maombi yenu. Kwa hiyo ndugu yangu, una matatizo yanayokukabili, pa kukimbilia ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata ukiangalia katika ndani ya Qur'ani kisa cha Nabiullahi Yunus alayhi salam, ukiangalia katika surati Safati na vile vile katika surati Al-Anbiya, matatizo aliyokuwa nayo Nabiullahi Yunus alayhi salam hakuona pa kukimbilia zaidi ya kwa Allah tabarak wa taala. Allah ananukuu kwamba fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Akarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala Nabiullahi Yunus alayhi salam kwa kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, na akakiri kwamba Allah, mimi nimeidhulumu nafsi yangu. Majibu yalikuwa ni nini ndugu zangu katika imani? Allah anasema fastajabna lahu wanajainahu minal gham wakadhalika nunjil mu'minin. Nabiullahi Yunus alayhi salam akakubaliwa dua yake na Allah subhanahu wa ta'ala akamuokoa, akamnusuru kutokana na matatizo aliyokuwa nayo. Allah akamalizia kwa kusema wakadhalika nunjil mu'minin, hivyo hivyo tutawaokoa waumini. Kwa yule mwenye matatizo pa kukimbilia ni kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini angalia baadhi ya watu, baadhi ya wanadamu, Allah tabaraka wa taala waongoze. Anapokuwa na matatizo anakimbilia kwenye mizimu, anaenda kutambika, anafanya shirki, anaona ya kwamba hapana, Allah anaweza akachelewesha majibu, lakini tukenda kwenye makaburi ya wakina babu ya wakina bibi na kufanya matambiko pale, majibu yatakuja kwa haraka. Mwanadamu anapotea, na kama hakupata taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala kurejea katika tauhidi, kifo kinamkuta akiwa katika ushirikina. Kwa hiyo kipengele cha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ni muhimu sana ndugu zangu, katika sana sana. Na hapo ndio utajua imani ya mtu namna ilivyo wakati wa matatizo. Na ndio anasema msemaji ya kwamba wa inda al-imtihan ya'izzu al-mar'u au yuhan, wakati wa mtihani, wakati wa matatizo, mtu ima atapanda daraja, imani yake itapanda au atashuka. Maradhi yanakuandama, unakwenda hospitali mbalimbali, hawaoni ugonjwa, lakini bado wateseka, bado matatizo yanakuvaa. Unaona ya kwamba hapana, njia salama ni kwenda upande wa pili, na upande wa pili ndiyo huku kwenye ushirikina, kwamba wale waliokufa wakina babu wakina bibi ndio unaenda unawaomba kwamba wazee, nimewasahau muda mrefu, naomba mnisamehe, mimi mjukuu wenu, matatizo yananiandama. Aina Allah, yuko wapi Allah subhanahu wa ta'ala? Na Allah amenadi uduuni, niombeni. Ndugu yangu Muislamu, mwanamume au mwanamke, unapokuwa na matatizo pa kukimbilia ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakati mwingine unaweza ukamwomba Allah, majibu Allah akayachelewesha kidogo. Lengo ni kukupima wewe imani yako, utamshukuru Allah au utamkufuru. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe subra wakati wa mitihani. Kwa haya machache ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وفيا لأجل هناء البشر.